Jopo la majaji chini ya Jaji Fredrick Manyanda limewataka wajibu maombi katika shauri la kikatiba namba 24027 la mwaka 2025 lililofunguliwa na aliyekuwa mgombea urais wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina kuwasilisha viapo kinzani ndani ya siku 4 kuanzia Jumanne Septemba 23. Kulingana na jopo hilo ni kwamba usikilizwaji wa hoja za awali katika shauri hilo kwa njia ya mdomo utafanyika Septemba 29 mwaka 2025 saa 3 asubuhi katika Mahakama Kuu ya Masjala Kuu iliyopo Dodoma. Maamuzi hayo yanakuja baada ya mawakili hao na wajibu maombi kuieleza mahakama kuwa bado wako ndani ya muda wa kuwasilisha viapo kinzani dhidi ya maombi hayo na kuiomba mahakama hiyo kutoa muda wa wasilisho hilo kabla ya hoja za awali za shauri hilo kuanza kusikilizwa. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Septemba 15 mwaka huu ilimuondoa Mpina kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya urais baada ya kuwekewa pingamizi. Hata hivyo, katika usikilizwaji wa shauri hilo uliofanyika kwa njia ya mtandao, upande wa waleta maombi ukiongozwa na wakili John Seka, Edson Kilatu na wakili Jasper Sabuni umewasilisha ombi mahakamani wakipinga kitendo hicho cha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kumuondoa Luhaga Mpina kwenye kinyang'anyiro cha urais, jambo wanalodai limekiuka misingi ya kikatiba. Mawakili hao pia wameieleza mahakama kuwa tayari upande wa wajibu maombi umeshakabidhiwa nyaraka muhimu ikiwemo viapo vya wateja wao kuhusiana na maombi yao, huku wakiiomba mahakama kuendelea na usikilizaji wa maombi yao. Kwa mujibu wa jopo la mawakili wa waleta maombi likiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Stanley Kalokola na Jennifer Kahaya, kuondolewa huko kwa Mpina kumetokana na mapingamizi yaliyowasilishwa dhidi yake kuhusiana na mchakato wa kuwania urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria na kufuatilia shauri hilo kwa njia ya mtandao ni pamoja na Luhaga Mpina, kiongozi wa chama hicho, Dorothy Semu, kaimu katibu mkuu wa chama hicho, Mbarara Maharagande na baadhi ya wafuasi wa chama hicho. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.